Nishazama, nishazama, nahisi na homa ya mapenzi, nashindwa kuhema, bora kunong'ona kwake bubu, siwezi sema.
Kwa mmeamua mje unifuate huko nyumbani kwetu. Na maana siku ile ulinisuuza na babako, eh? Ukaona itoshi. Mkanitukana mlivyonitukana, leo mmeamua uje nyumbani kwetu. Si ndio? Ina maana juzi hujamaliza. Leo kakutuma tena babako uje nyumbani kwetu kunitusi.
Sawa. Yule mzee alikuwa anaumwa. Ametumia dozi pale nyumbani. Sasa huwezi jua labda ile imepanda kichwani. Alafu pia anapenda masiara yule mzee.
Kwa nini usingekuja jana? Kwa hiyo umekaa uliyakubali maneno ya babako. Kwa babako alichokizungumza, kweli mimi ukiniangalia naweza kutembea na yule mzee? Kwa babako alichokizungumza, yani hapa naongea kwa sababu sitaki mama asikie huko ndani. Na unaelewa fika mamangu jinsi anavyokukubali. Nimerudi juzi ananiuliza vipi kuhusu mwenzio? Nikamwambia mama hamna shida. Ingawa ikawa inaniuma. Hivi unategemea sasa hivi mamangu angejua jinsi mlichonifanyia nyumbani kwenu, yeye angekubali uje hapa nyumbani kwetu? Asingeweza kukubali. Lakini wewe ukakaa ukapokea maneno ya babako.
Jana yenyewe ningekuja, leo tu nimekuja na hasira kiasi hicho. Ningekuja jana ingekuwaje? Mimi nilikuwa nasubiri hasira zako zipoe mpenzi wangu. Alafu najua nini? Leo nimekuja na vitu vyako.
Okay.
Nimekuja. Unakumbuka siku ya kwanza tulipokutana nilikupa nini?
Yaani.
Mimi nilijua udhaifu wako tu. Zai.
Ila wewe unapenda kunionea. Kwa nini usingemgomeza babako? Babako mwenyewe anaongea vitu vya ajabu ajabu. Anaongea maneno ya ovyo ovyo. Baada baba ungemgombeza.
Acha wewe.
Ungejifanya kama utani, lakini ungempa maneno yake, lakini wewe umeniacha, hujanifukuzia.
Baba yule kumbuka.
Yani upo kama mwewe, nashindwa kusonga, umeweka ukuta nkivuka mawe, vipi najikinga na sumu kali.